Lakini kwa kuwekwa fikra chafu za chuki na za kikafiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyozungumza kwamba usipompa mtoto wako ilmu ya dini, mtoto huyo sawasawa umemuua. Yule anaanza kuwa maiti tangia na miaka 3, 5 mpaka anakuwa maiti, baadaye anasumbua watu. Sasa aya ya mwisho naimalizia nikae. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Kahf, nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaq innahum fityatun amanu bi rabbihim fazidnahum huda. Mwenyezi Mungu anawaeleza vijana, innahum fityatun, hiyo kuna iltifat, watu wa balagha wanasema maana yake kuna kutoa katika hadithi fulani kukuleta mazungumzo fulani. Ukitazama nyuma kulikuwa mazungumzo mengine, Mungu anawahamisha watu, hiyo ni iltifat. Innahum fityatun amanu bi rabbihim, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume hao ni vijana ashabu Kahfi, walimwamini Mola wao, fazidnahum huda, tukawaongezea uongofu. Ukitazama fitia ni jamu qilla, kama kule ayyaman maaduda, kwamba hao vijana walikuwa ni wachache, walimwamini Mola wao, Mungu akawazidishia imani. Na hapo kuna hasr, manake wakati huo kulikuwa na imani za ovyo ovyo. Sasa Mungu anataka kusema wakati huo wao walimwamini Mungu tu, hawakuamini takataka zingine. Fazidnahum huda, wale na uchache wao mpaka wakapata sura nzima inaitwa Suratul Kahf. Lakini walikuwa ni vijana wachache wakaleta mabadiliko makubwa na wakakubali kuadhibiwa na kumkataa mfalme. Shab au shababu ni vijana wenye mchanganyiko, vijana wa ovyo na vijana wa kweli. Lakini ukisikia fitiatu, nao ni vijana ambao wanamuogopa Mungu na wana msimamo mbele ya Mwenyezi Mungu. Pointi ni kwamba walikuwa ni vijana wachache, lakini kwa sababu walikuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, umma wote ukasulihi na umma wote ukawa vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka. Al-aqalliya, ule uchache haukuwa neno kwao. Rudini katika sura At-Tauba. Turudi mimi na wewe twende katika Ghazwa Hunain, vita ambavyo vilifanyika mwaka wa 8 Shawwal 10. Wa idh nasarakumullahu fi mawatin kathiratin wa yawma Hunain idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a, mpaka mwisho, thumma wallaytum mudbirin. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, tumewanusuru maeneo mengi sana, lakini Muhammad, kumbuka siku ya Hunain, vita vya Hunain ambavyo vilitokea mwaka wa 8. Waislamu walikuwa wengi sana. Kwa ule wingi wao wakajua kwamba watashinda na nusra itarudi kwao, lakini Waislamu walipigwa mpaka wakawa washakata tamaa, wakawa wanakimbia kwa mujibu wa Qur'an. Mtume sallallahu alayhi wasallam akanawaambia, halummu ilayya ana rasulullah, njoeni kwangu mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, leo sitatashinda. Wakawa wanarudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ule wingi haukuwasaidia jambo, lakini imani ndio ilikuja ikawasaidia. Na vita hivi Waislamu walishinda, walipata mbuzi peke yake ghanima 40,000, ngamia peke yake 24,000, ukia dhahabu za fedha, madini ya fedha walipata 4,000, na watubu wale usara mateko walikuwa 6,000. Mimi nimepiga hesabu zangu za nazi, zile faida ulizozipata ukileta na pesa yetu ya sasa hivi ni sawasawa na dola, sawasawa na bilioni 46 plus faida ile, kwa sababu ya kumshika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi kama vijana tunategemewa, lazima tuwe na bright future, tuwe na mwongozo mzuri ambao kesho utatunyanyua, na tuwe na adabu. Bil adabi usulun bila ta'ab. Mtu akiwa na adabu anafika kwa Mwenyezi Mungu na anafika mbali bila tabu yoyote. Wabillahi tawfiq wa hadha, salamu alaykum.